Uzao, utaombea utofu wako. Ezekieli inasema nini? 16.
Ezekieli 16 mstari wa 4. Na katika habari za kuzaliwa kwako, siku ile uliyozaliwa, kitovu chako hakikukatwa wala haukuoshwa kwa maji usafishwe, hukutiwa chumvi hata kidogo, wala hukutiwa katika nguo kabisa. Hapana jicho lililokuhurumia ili kukutendea lolote la mambo hayo kwa kukuhurumia, lakini ulitupwa nje uwandani, kwa kuwa nafsi yako ilichukiwa katika siku ile uliyozaliwa. Nami nilipopita karibu nawe, nikauona ukigaagaa katika damu yako. Nalikwambia, ujapokuwa katika damu yako uwe hai. Naam, nalikwambia, ujapokuwa katika damu yako uwe hai.
Uwe hai. Thank you. Nikisoma nusu unaenda unajaza kuko kwingine because of the time.
Ndio, kwa sababu ya wakati.
Wale mko kwa FB muendelee kunifuatilia pale na mafundisho ya undani sana, ile itakusaidia wewe kuperform.
Ndio.
Mungu anapenda watu wake.
Amen.
Halo,
Hello.
wacha nikuprufie leo.
Ehe.
Mungu huyu anapenda watu wake.
Ndio.
Huyu Mungu anapenda watu wake.
Oh yes.
That is 100%.
100% kabisa.
Akatembelea nabii wa Mungu Ezekieli.
Oh yes.
Akaona Ezekieli is not a good performer.
Ehe.
Why? Kwa sababu kuna ibada hakufanyiwa, alikuwa afanyiwe wakati ambapo alizaliwa.
Ndio.
Maandiko inasema akamwambia vile alikuwa na gaagaa katika damu, ishara kuonyesha kwamba alikuwa anaishi katika madhabahu ya damu.
Yes.
Kama mtoto wako alitoka barabara na akarusha mawe akajirahi mtu, alijitengenezea madhabahu ya damu. Kama hatavunjwa mguu, atatolewa macho siku moja na mawe. Tit for tat. Ya hapa ni ya hapa.
Sasa ndio.
Kuna mtu alisema wale watu wa kudanganya watu wanasomaga Old Testament. Old Testament ina determine the life of people. Maisha ya mtu utaifanya namna gani? About Jesus is only the salvation. Utaenda aje kule juu? Old Testament haikuwa na mambo ya mbinguni. Christ akasema watu lazima warudi katika shamba la kwake Mungu.
Yes.
Hakukuja mambo na life. Alikuwa anaponya mtu anamwambia enda kwa kuhani. Lakini about your maisha yako you have Jesus. What will you fight? Utapiganaje na maroho za kwenyu na madhabahu za kwenyu? Utapigana naje na hiyo umaskini na fuliza? Mtu mwingine alisema tunakaa na bibi ya mkopo, simu ni ya mkopo. Sasa tunakuwa na Ruto nyumba za mkopo. Haleluya.
Amen.
Biashara ukiangalia ni ya mkopo, vitu za sijui niitane maombi. Sijui niitane maombi. Na yule wa kusikia asikie.
Yes.
Sasa huyu akamwambia you can be a good performer but you didn't perform cause kuna mambo haukufanyiwa, ulifua ufaa ufanyiwe katika utoto wenu.
Unaweza. Yes.
Hello.
Hello.
Akaambiwa kuna mambo ulikuwa ufanyiwe.
Ndio.
Sasa I'm here asking Waluhya, Waluhya mko wapi?
Niko hapa.
Mtoto akizaliwa anafanyiwa nini? Kwani?
Anachukuliwa kitovu. Sijui na
Ngoja, na wewe? Ananyolewa na nani? Na nyanya yake. Hawezi nyolewa na mama yake. Hawezi nyolewa na kuka yake. Na nywele mnapelekaga wapi Waluhya?
hapa wao wanajua pale wanawekaga
Ibada.
ibada.
Ibada. Hawa kuna kitu hawakufanyiwa. That's why wakawa wako bado connected. Ezekieli akawa bado ako connected. Kwa hivyo altars, ana struggle. Ni prophet, ni nabii, anaongeleshwa. But kuna kitu hawezi fanya kwa sababu kuna ibada hakufanyiwa.
Yes.
Spiritual disconnected, atenganishwe na ufalme na maroho za ulimwengu wa giza.
Ndio.
Katika ngazi yoyote ya kiroho, wale mnataka kuwa nabii mkubwa,
Yes.
hawezi ukatoka kwa hiyo ngazi bure, lazima kuwe na ibada. Kwa Wakikuyu, kama unataka kuingia pande ya vijana, umetahiriwa, unataka kuingia kwa vijana, lazima utoe kuku. Kuku ndio inakuunganisha.
Na ujana.
Kiwango chochote katika ulimwengu wa roho lazima uwe na ibada. Pasipo that utarimeni level. Utakuta wale mlikuwa na wao, wewe uko chini, bado wanaendelea wale wa ibada. Anaendelea huyu kijana anakuwa anasikia nitaoa, anaambia mama yake nitaoa. Katika ukawaida lazima ungekuja mama yako akupadie mawe pale tatu, akupadie mawe na upewe sufuria, hata kama una uwezo wa kununua sufuria, upewe sufuria na chondo, na kama ni harusi msichana aletewe kitanda. Kusema nini? Ametenganishwa ni kule kwao, hata akirudi kwao ni alale kwa kiti, siku ingine aende akirudi kwake hakuna kitanda. Spiritual disconnected. Unaweza ukaona uko sawa, lakini kiroho wewe uko chini.
Ndio.
Hawezi ukatengeneza milioni 1,
Yes.
hauwezi tengeneza, hauwezi tengeneza tu kamtu kamoja kiroho tu. Na unasema umeokoka. Umeleta nani kwa ufalme wa Mungu na unasema umeokoka? Hauna, kwa sababu kiroho.